Leo nilikuwa napitia ilani yao, walichoandika kwamba tutakuwa tunarasimisha madini ya nchi yetu, nyie mtupe hela. Thamani ya nyumbani kwako unaiuza kwa mtu mwingine. Tangu lini utathaminisha madini afu mpe mtu wa nje aje kukusaidia? Ni sawa sawa na mtu kumruhusu aingie chumbani kwako wakati mgeni anaishia sebuleni. Ukisikia tunasema nchi inauzwa, ndio sampo ya watu tulionao ambao ni dhahiri kabisa wanataka kuiuza nchi yetu. Wamekaa nje ya nchi miaka 3, lakini unakuja na ajenda za kuuza nchi. Ndugu zangu, sumu haijaribiwi kwa kuonjwa. Ukitaka ubipu kifo, ramba sumu, majibu yake utayapata kaburini. Msithubutu hata kura moja kuwapa hawa watu, hawana adabu kabisa, hawana heshima kabisa. Ni watu ambao ni sawasawa mmeletewa vitu fulani kwetu sisi Wakristo, tunasema ni sawasawa na mapepo tu haya. Haiwezekani vitu vya namna hii tunasema vishindwe na vilegee na vitoke kabisa.